Umbo le ramani L.
Ramani elo.
Ina majengo ya madarasa hivi afu inajikunja.
Lazima ikunje, yani iende alafu inakunja kama saba fulani, si ndio? Inaenda inajikunja.
Ni nani alisema ajengwe hivyo? Hiyo ramani aliitoa nani?
Ah, si unajua Tanzania pia tunaigana. Inawezekana waliona sehemu moja tukaigana. Lakini pia chunguza vituo vingi vya polisi. Nani alisema pigwe rangi mbili, chini blue, juu nyeupe?
Afu juu nyeupe. Ndio rangi aliyoichagua.
Eh?
Ndio rangi ambayo wenyewe wameichagua. Na uwezo ukakuta tofauti na hivyo. Vituo vyote vya polisi. Ndio rangi ambayo wameichagua, ndio rangi zao.
Yani kwa nini kuna ule mkanda katikati hivi?
Ndio rangi zao ambazo wenyewe waliamua kuweza kuzichagua.
Sasa kama ni hivyo basi kwenye shule pia ni watu waliamua.
Ramani ile. Sasa ile unamaliza eneo.
Eh?
Ile tunamaliza eneo ile.
Wewe nguvu ya kujenga gorofa unayo?
Yaani kwa mfano ingejengwa kwenda juu.
Ndio sasa kwenda juu ndio gorofa hiyo.
Ingekuwaje?
Hiyo nguvu unayo?
Kwani kwenda juu inaenda juu ni ghorofa tu.
Sasa inaenda juu nini?
Eh?
Hata mawe
Kivipi? Sikia unaweka choka. Mawe yanaenda juu vipi?
yanaenda juu, yanarudi chini.
Kivipi?
Hata ndege inaenda juu.
Kwa sababu ukisema jengo linaenda juu, moja kwa moja hilo jengo ni gorofa.
Ila kuna kipindi ya kuna kipindi nilisikia hiyo nani bwana diwani utaratibu kwamba kidogo sasa hivi wanapunguza ujengaji wa hizo ramani.
Hizo helo.
Kwa sababu zinachukua eneo kubwa sana. Unakuta eneo limechukuliwa lote mpaka shule imekosa kiwanja cha kucheza mpira. Yaani hakuna hata sehemu wanafunzi kucheza cheza pale.
Lakini huoni kama ni kunyanyapaa watu? Unijengee madarasa ya gorofa, mimi nisome chini, alafu wenzangu wasome juu.
Kivipi?
Hamna.
Mimi nakuelewa kweli.
La kwanza chini.
Alafu la pili juu. Yaani unanitengenezea hali fulani, mimi nitajisikia bora tusome helo, kila wote tupige chini.
Hapana. Ukitoka mlango huu unaingia huu mlango, milango imefuatana pale.
Mimi kwenda kuomba ufutiwe ubao, maana madarasa yetu yanajulikana.
Lazima upande juu sasa.
Nipande juu, afu nishuke.
Eh, inawezekana.
Ila ukiangalia ramani nyingi za hizi shule zetu ndo hizo. Siku hizi kidogo ndo kuna mabadiliko.
Lakini hizi shule zetu za sisi hizi, unazielewa hizi, kidumu na fagio.
Kidumu na fagio nazungumzia.
Lakini hao wenzetu hawa magari ya njano,
Asi hizo ndo zinaenda juu.
nyingi zinaenda juu magari ya njano.
Zile hazijengwi saba. Mambo yamebadilika kidogo.
Mabadilika. Vidumu na fagio ni 7.
Yeah, yes.
7 mara nyingi shule imejikunja. Tena kuna mwingine wanatamani hata na madawati yajikunje, sema ndio hivyo haiwezekani.
Oh, una shida binafsi.
Kwa hiyo ni kwa utaratibu bwana mzee. Ndio maana nimekujibu pia hata nimekuhusisha na hivi vituo vya polisi vingi unaviona wenyewe vina zile rangi mbili.
Na kwenye vituo vya polisi nimekujibu pia. Mimi nimekujibu kwamba ile ndo zile ndo rangi zao.
Yes.
Nenda popote Tanzania hii utakutana nenda afu utaniambia.
Nitachunguza.
Na kama watakuja wabadilisha, watabadilisha vyote.
Ngoja.
Watabadilisha vyote.
Ile si rangi tu.
Yaani haiwezekani eti kituo hichi kimepakwa rangi nyekundu, hiki kimepakwa vitu vinatakiwa viwe uniform. Kama sare zao jinsi zilivyo. Kama ni traffic basi unajua kabisa traffic kwa wanaume sare zao ni white zote. Sawa eh? Kwa mama zetu, dada zetu, juu white, chini dark blue. Ndivyo eh?
Ile ni dark blue ile.
Ile ni dark blue ile. Au mimi ni mpofu wa rangi?
Ile sio blue ya kawaida ile.
Ile sio blue ya kawaida. Mimi ni mpofu wa rangi madam.
Dark.
Ile ni dark blue au ni blue ya kawaida? Ile ni dark blue ile. Mimi ni mpofu wa rangi lakini ile rangi naijua ile.
Sina shaka. Sina shaka kwa sababu mpaka umejiamini hivyo, huenda uko sahihi. Hajawahi kujiamini hivyo.
Ile ni dark blue ile.
Kujiamini kwako kunanipa nami nikuamini. Hujawahi kujiamini hivyo.
Kwa zile rangi ndizo ambazo unajua kabisa kwamba okay, huyo ni traffic. Kuna rangi nyingine ile zile za kijivu pia, ile ya kijivu. Sasa huwezi kuta eti kavaa nyekundu.
Kijivu. Kijivu ni ipi?
Ile ya ile kaki.
Ile kaki bwana. Kijivu rafiki yangu. Da. Sasa napata mashaka hata ile ya mwanzo.
Hii ni Mega Morning.
Ni kaki bwana.
Ile ni kaki.
Eh.
Yo kijivu unaijua ile rangi ya kijivu rafiki yangu?
Wachana na mimi bwana.
Tuombe radhi bwana, hii chaka.
Sawa, ile ni kijivu ile.
Angalia, umeona mix yako ile. Kijivu ndo ile baba.
Hii ndo kijivu.
Sasa wanavaa hiyo kweli.
Tuko sawa.
Kijivu ni sweta afu mara nyingi.